Katika mchezo wa dabi ya Kariakoo tupo na Kay Mziwanda, tupige na story tu namna ambavyo anatazama mchezo huu, lakini pia namna ambavyo hamasa zinaendelea. K, uko vizuri?
Salama.
Kama kaa.
Alhamdulillah.
Tunaelekea kwenye dabi, siku zinayoma leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili dabi. Joto likoje?
Tunaelekea kwenye mchezo wa kawaida. Ya, kama ambavyo tunacheza na mtu yoyote yule. Kwa hiyo hivyo ambavyo ndio mchezo ambao unakwenda kucheza. Swala la dabi ni vile tu wazee wetu walilianzisha na ni utaratibu ambao tumeukuta. Lakini kwa sasa hivi tulishasema kwamba dabi yetu sisi sio Tanzania. Dabi yetu sisi tunamfikiria Al Ahly, ndio mtu pekee ambaye tunamfikiria kwenye dabi. Kwa hiyo binafsi joto bado lipo kama ambavyo unaona wana Simba tumetaradadi, tunajiamini kwa 100% na tunaamini huu mchezo ni wa kwetu, na ndio maana tunafanya hayo yote. Tunataka kuifurahisha Tanzania, tunataka kuwafurahisha wanalunyasi. Kwa hiyo kwetu sisi tunafanya maandalizi na naamini wachezaji wote wamefanya maandalizi na wanajua kwamba siku ya Jumapili ni siku ya sherehe ya kwenda kutoa ama siku ya kwenda kutoa hukumu kwa yule ambaye tumeshtakiwa. Na tukimfunga goli 3, unajua hayo ni mashtaka kutoka kwa Azam. Wametuletea mashtaka na sisi tumeshasema toka awali kwamba Simba Sports ni mahakama ya wanyonge. Kwa hiyo tumepata malalamiko kutoka Azam, tutakwenda kumlipia kisasi. Yeah.
Unakiri mnaenda kucheza na timu bora?
Tunaenda kucheza na timu ya kawaida.
Kwa nini?
Wana baadhi ya ubora wao, lakini ni timu ya kawaida kwa sababu sijaona sehemu gani wao ni bora. Sawa? Ya, kwa hiyo binafsi naona tunaenda kucheza na timu ya kawaida. Wachezaji wetu kikubwa watulie, wa relax, wakaanzie pale ambapo waliishia Kibu Denis, mgeni rasmi, Kibu D, Kibu Mkandaji. Kwa hiyo tunachokwenda kufanya Jumapili, tunakwenda kutatua mshono ambao Kibu Denis aliushona msimu uliopita. Kwa hiyo wao watachagua tuanzie kwa Kibu D ama tuanzie kwa Ali Salim Katoro. Yeah.
K, mmekuwa na bahati mbaya msimu huu. Katika mchezo 6 ambao mmecheza, michezo minne yote mmeruhusu magoli na clean sheet 2. Wapinzani wenu katika mchezo wao 6 wana clean sheet 4 wakiwa wameruhusu goli 2. Haiongezi pressure kwa namna moja au nyingine kuona msimu huu mnaruhusu sana magoli?
Nafikiri safu yetu ya ulinzi hususan ukuta wa Yeriko ambao unamuunganisha Che Malone Fondoh dhidi ya Inonga Baka, utafanya marekebisho na kuangalia namna gani ambayo wapi ambapo wanakosea. Ili swala pia la kuruhusu magoli si swala ambalo linatupendeza sana. Ya, na naamini kwenye mchezo huo wataondoka kama ambavyo wamekuja. Siku hiyo kwenye milango mitatu pale Ali Salim kama kawaida. Na tunajua atadaka yeye na sidhani kama watamfunga Ali Salim Katoro. Yeah.
Mnaenda katika mchezo, mnaenda kucheza timu ambayo ipo katika tuzo ya kuwania klabu bora Afrika. Huoni inazidi kuongeza ugumu wa mchezo kwa sababu wanataka kuonesha Afrika kwamba wao ni bora, hawakuwa bahati mbaya pale walipo?
Hata Marumo wapo kaka na wameshuka daraja. Kwa hiyo kuwania tuzo bora ya klabu bora hata kwenye msafara wa Mamba Kenge pia wapo, lazima kupata wasindikizaji. Kwa hiyo wale ni wasindikizaji. Ya, kama Marumo yupo na alishuka daraja, sasa wao kuna shida gani kuingia? Kwa hiyo kuna wasindikizaji kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafikiri ni kusindikiza tu, na wala hiyo sisi haitupi pressure. Vilabu bora Afrika vinaangaliwa kwa top 10 ya linki za CAF. Sawa, kwenye vilabu bora 10 barani Afrika, club namba 7 Simba Sports iko pale na ndo ziko hivyo. Sawa. Kwa hiyo wao sijui kuonekana kuto kuonekana kushiriki, hata kwenye msafara wa Mamba Kenge wapo. Hata harusi pia inakuwa na wasindikizaji, washehereshaji wa shughuli. Kwa hiyo hivyo ya.
Sawa, okay. Kwa nini mgeni rasmi Kibu Denis? Kuna watu wanatafsiri kama mmeshindwa kuipa heshima mechi.
Kwa sababu ndio mtu pekee kwa mara ya mwisho alipeleka majozi, vilio visivyoisha kwenye upande wao. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutampa mgeni rasmi, na tumempa Kibu D, Kibu Denis, lakini kaimu mgeni rasmi ni Moses Phiri General. Watachagua sasa twende na nani.
Kwa hiyo tumempa hiyo mechi na inamstahili kupewa, na yeye mwenyewe amelikubali ama ameukubali huo wadhifa wa mgeni rasmi na amesema ataufanyia kazi. Na katika mtu ambaye anafurahi mno kuwafunga nyuma mwiko ni Kibu Denis. Kwa hiyo hatujakosea, na kama alivyosema msemaji wetu, semaji la Super League, semaji la mashabiki wote kwa sasa hivi, sababu ndio msemaji ambaye anapaswa kusikilizwa kwa sasa hivi. Wakisema watu wanunue tiketi, wanunue tiketi wote wa Simba Sports, wana Lunyasi pamoja na nyuma mwiko. Kwa hiyo kinachotokea hapa kumpa Kibu Denis ugeni rasmi, tumeamua na tumempa kwa sababu maalum. Sasa na sasa hivi wanahangaika namna ya kumzuia, lakini waambie tu Kibu Denis hamwezi kwa hela, kwa umaarufu, mpaka kwa uchawi. Yaani hakuna mtu wa kumzuia Kibu Denis siku ya tarehe 5 Jumapili pale Benjamin Mkapa asifanye yake. Yaani anaenda kutatua mshono mpya ambao aliushona mwenyewe. Kwa hiyo wapelekeni tu taarifa, wajipange, ni chaguo lao kuleta timu au kutokuleta. Na kesho tunaistopisha mvua, tutaileta Jumapili. Sisi ndio mabingwa wa kuleta mvua. Kwa hiyo wana Simba wasiogope, hii mvua ni ya kwetu.
Baleke goli 6 na Stephane Aziz Ki goli 6. Dabio tunaamini hizi mbio unazitizamaje?
John Baleke kunguru mweusi, miongoni mwa striker mwenye skills kubwa, mwenye energy kubwa, striker ambaye anaweza kukaa na double defenders na akawamudu. John Baleke ana magoli 6 mpaka sasa hivi. Umemzungumzia nani?
Aziz Ki
Aziz Ki kafanyaje sasa?
ana goli 6. Unaionaje hii vita ya kuingia kwenye ufungaji bora?
Mfungaji bora tena. Aziz Ki na John Baleke? Kaka. Acha kufananisha milima na vichuguu bwana. Wewe vipi?
Wote na goli 6 6.
Usifananishe milima na vichuguu. Mlima mlima, kichuguu kichuguu. Sawa? Kwa hiyo siku hiyo pia ni miongoni mwa mtu ambaye pia atashiriki kwenye kumsindikiza mgeni rasmi. Mgeni rasmi lazima awe na watu wake. Kuna Moses Phiri General ambaye ni kaimu, lakini kuna wale watu ambao wanamsindikiza mgeni rasmi. Na mechi iliyopita John Baleke ndio mchezaji kwanza kule Tanga, ndio mchezaji ambaye alifunga penalty ya mwisho ambayo ilitufanya sisi tutoe ubingwa kwa maana ngao ya jamii pale Tanga. Lakini kwenye ligi msimu uliopita ndio mchezaji pekee ambaye aliwakosa magoli mengi. Na kwa mujibu wa msemaji, na nukuu maneno yake kwamba ameshaongea na Baleke, kamwambia ukitaka upate heshima kwenye nchi hii basi uwafunge nyuma mwiko. Kwa hiyo naye anajua nini ambacho anakwenda kukifanya. Kwa hiyo Jumapili tusubirie lile pila Lunyasi, pila la gonga nigonge, nipe nikupe raha tupate. Bwana Lunyasi tunaenda kujaza uwanja na tunakwenda kudhihirisha kwamba sisi ni wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo kuna kasehemu tu kachache tutawaachia kwa niaba ya wao kuendelea kupeana pole, lakini robo tatu ya uwanja wa Benjamin Mkapa tunataka tuujaze wenyewe na inawezekana. Mpaka sasa hivi tiketi zinakwenda vizuri. Tuna siku ya kesho ya Jumamosi, alafu tuna siku ya tukio kwa maana ya Jumapili. So tutajaza uwanja na tutawafunga. Sasa licha ya mchezo kutakuwa mgumu, lakini sisi tunakwenda tukijua kwamba tunakwenda kushinda mchezo huu na tunahitaji tushinde. Najua wao nao watajifafanua, watajibaraguza, watajiminyaminya, watataka kufurukuta, lakini watakutana na msumari wa Kibu D, Kibu Denis, Kibu Prosper, mgeni rasmi. Uliza maswali kaka,
Sawa. K wanasema Moses Phiri ana furaha ndani ya Simba.
au sio? Na ataendelea kufunga akiwa hana furaha, na Jumapili atakuwepo akiwa hana furaha, na atacheza akiwa hana furaha. Wametoka kwetu sisi mashabiki, wamerudi kwa Moses Phiri, bado hawajasema mpaka waseme.
Wanasema kocha hamtaki.
Wakina nani?
Wanasema kocha Robertinho hamuelewi jenerali.
Tukisema bado hawajasema, tunazungumzia kwenye engo hiyo hali mzuri. Yaani bado hawajazungumza. Mwanzoni walisema timu yetu inacheza tunashinda, lakini hatuna furaha sisi mashabiki. Wamefurukuta, wamefurukuta, wamegonga mwamba. Wamerudi tena Moses Phiri hana furaha. Itaisha hiyo. Wamekuja tena sijui kocha amtake Moses Phiri. Sasa mbona anampa nafasi?